Yes, muda mzuri zaidi wa kijana kuwa karibu na redio yako na kutune in Clouds FM ili kusikiliza show ya Kijanja. Fema Radio Show ndio huu hapa, ukiwa ni msimu wa 9 uliojaa maujuzi ya kiujasiriamali ili kukuwezesha kijana kutengeneza mtonyo kutokana na kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Huu ndio muda rasmi kabisa. Nakukaribisha sana, na mimi naitwa Isa, nipo na presenter mwenzangu hapa kila siku.
Yes. Naitwa Zauja Mohamed. Karibu sana katika kipindi cha leo. Usisahau kuwa vipindi hivi vinaletwa kwenu na Femina Hip, tukipewa nguvu kubwa kabisa na Best Dialogue.
Yes.
Kwa mahesabu yetu tu ya haraka haraka tumeshapata kusikiliza vipindi 9 nyuma. Kwa hiyo hiki leo ni cha 10.
Yeah.
Hivi nikuulize Isa, leo tunaenda kuzungumzia nini hasa?
Ya, leo tunaanza kuzungumzia urasimishaji wa biashara. Tuliwahi kuzungumzia lakini tulizungumzia katika engo tofauti kidogo. Tuligusia hii katika kipindi cha 8 katika upande wa kodi na usajili. Sasa leo tunaenda kuzungumzia jinsi gani ya kufuata viwango vya ubora. Yaani tunaweza kuzungumzia ubora na viwango vya bidhaa.
Aha. Kimsingi ni kwamba katika uzalishaji wa bidhaa yoyote ile ni muhimu basi bidhaa hiyo iweze kuwa na viwango, inakuwa inapewa na mamlaka husika.
Yes.
Kwa hapa nyumbani tunaongelea TBS, na kwa upande wa chakula, dawa na vipodozi tunazungumzia TFDA.
Ndio. Yes. Ya mamlaka ya chakula na dawa.
Okay.
Yes, na lengo la kuwepo kwa mamlaka hizi ni kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa na kuingizwa hapa nchini sio hafifu na ni salama kabisa kwa matumizi ya binadamu.
Asante. Naam.
Au sio?
Yes.
Kama mjasiriamali ni vema ukazalisha bidhaa ambazo zinakidhi hivi viwango vya ubora na kuthibitishwa na mamlaka husika. Kwa hiyo ni moja ya hatua mojawapo ya kurasimisha. Ya, kwa hiyo ni muhimu kufuata. Ya, kimsingi yapo mengi sana ya kuyasikia. Kwa sasa tutasikia maoni ya wananchi, alafu tutarejea kwa ajili ya Jipange na baadaye Jembe. Wote wapo leo. Full package. Burudani itahusika kama kawaida, baki hapo hapo.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante studio zetu za Dar, niko mkoani Morogoro nikikusanya maoni ya wananchi kuhusu tofauti kati ya TBS na TFDA. Tupate maoni yao. Kuna tofauti gani kati ya TFDA na TBS?
Naitwa Kaunda Julius Nyaoro. TBS ni shirika la viwango vya ubora linalohusika na kuhakiki ubora wa bidhaa zinazotengenezwa nchini au zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Na TFDA ni shirika linalohusika na mambo ya usajili wa vyakula na madawa yanayotoka nje ya nchi kwa kuangalia manufactured yake ilivyotengenezwa, content zake, content za kwenye bidhaa jinsi zilivyo, kama zinafaa kwa matumizi au hazifai, na kama hazifai haziwezi kusajiliwa kwa ajili ya matumizi Tanzania.
Naitwa Sekela Mwaipaja. TFDA ni shirika ya serikali ambayo linaangalia viwango vya chakula na dawa, alafu TBS inaangalia viwango vya vitu vyote kwa ujumla, condoms, vyakula.
Mimi naitwa Thabit Ahmed. Tofauti iko TFDA wao wanasimamia mambo viwango vya chakula, kati vyakula na dawa. Kwa hiyo wanaangalia kabla bidhaa haijaenda katika soko ambapo ni chakula na dawa, lazima waangalie vitu fulani kwamba hivi vyakula vinavyoenda au dawa zinaweza kutumika zina kumsaidia vipi mtumiaji na hazina madhara kwa mtumiaji. Lakini au TBS wao wanaangalia bidhaa zote ambazo zinazoenda sokoni, ziwe ni mashine, ziwe ni dawa, ziwe ni vyakula, ziwe ni vitu vingine vyote ambavyo vimewekwa viwango kwa Tanzania. Ili itumike Tanzania lazima wafikie viwango fulani. Kwa kabla bidhaa haijaenda kule lazima waipitie kama TBS.
Naitwa Frank. TFDA ni mamlaka inayodhibiti vyakula na madawa, na kazi yake ni kuhakikisha kwamba vinahakikisha ubora kwenye bidhaa hizo kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na TBS ni mamlaka inayohakikisha ubora wa bidhaa kubwa zaidi kwa upana zaidi ya TFDA. Inamaanisha ni kwenye vifaa vingine kama vya umeme na magodoro na vitu vya kadhalika. Kwa hiyo nadhani wote wanafanya kazi ya kuhakikisha ubora, lakini TFDA amedhibitika kwenye vyakula na madawa kwa ajili ni matumizi ya binadamu na mifugo. Lakini TBS anafanya uhakiki wa bidhaa na wa ubora wa bidhaa wingi zaidi kwa ujumla.
Mimi naitwa Frank. Hiyo TBS ni kujisa, yani ni kama bidhaa ambao bora lazima iwepo TBS. Hiyo nyingine mi bado sijifuatilia vizuri kwa kweli.
Naam, hayo ndio maoni ya wananchi kuhusu uelewa wao kuhusu tofauti ya TBS na TFDA. Nikiripoti kutoka Morogoro, ni mimi Amy John wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kikiganja.
Ya, baadhi ya wananchi waliokutana na kipaza cha ripota wetu walikuwa na hao ya kuzungumza kama ulivyopata kuwasikia. Moja kwa moja bila kuyumba, tunaenda kumsikiliza mjasiriamali wa leo katika Jipange.
Asante sana studio. Leo niko maeneo ya Sinza na kutana na kijana mmoja anaitwa Mark almaarufu kama Mark Juice. Yeye anatengeneza juice fresh. Kwa hiyo atatuambia harakati zake mpaka hapa alikofikia. Karibu ujitambulishe kwa wasikilizaji.
Asante sana, asante sana. Mimi ni Makoe Philbert, mkurugenzi wa Mark Juice. Tunajishughulisha na uuzaji wa juice fresh ya kutumia matunda yetu halisi ya Kitanzania. Tunapatikana Sinza Africa sana, ndani ya kituo cha mafuta cha State Oil.
Ni njia gani ulitumia katika kusajili biashara yako?
Ni njia ambazo zimezoeleka tu. Unajua unapoanza biashara inategemea una malengo gani. So mimi nilifuata njia za kawaida kabisa kwenda sehemu husika, kwa mfano kufuatilia TIN number, leseni na vibali vyote. So ni njia za kawaida ambazo ukienda katika ofisi husika unaelekezwa na unazifuata.
Na hamasa ya kusajili biashara yako ilitokana na kitu gani hasa?
Kwanza kabisa nilikuwa na malengo na biashara yangu kwamba biashara yangu naenda kuifanya ni lazima itakuwa kubwa. So niliona ni mapema kabisa nisajili biashara yangu ili nisije kupata matatizo mbele. Kuzingatia serikali yetu sasa hivi kidogo imekuwa na ukali ukali, haitaki vitu vya mchezo wala shortcut. Kwa hiyo nikaona ni vizuri zaidi kama nikifanya hizo prosesi mapema kabla sijaanza biashara yangu.
Na mpaka sasa mtu akikuuliza kuhusiana na tofauti kati ya TFDA na TBS unaweza ukaielezea?
Kwa upande wangu mimi hapa niko sana na TFDA. Mimi nachojua kwa uelewa wangu mdogo TBS inadili na vile vitu ambavyo kwenye masupermarket wapi wapi wapi, lakini mimi nadili na fresh juice, yani inatengenezwa pale pale na inauzwa pale pale kwa mteja. Kwa hiyo kwa TFDA naweza nikamuelezea mtu kwamba kwa biashara kama yetu sisi ya vyakula, vinywaji ni lazima uwe na TFDA. So utachukua TFDA, watakuja ofisini kwako, wataangalia mazingira yako ya kazi, wataridhishwa na vitu vyako unavyovifanya, then watakupa go ahead. Wakikataa wao ni hautaweza kufanya biashara. Kwa hiyo ni lazima uwe umejipanga pia, kwa sababu unajua biashara ya chakula, vinywaji unadili na matumbo ya watu. Kwa hiyo ni vizuri ufuate prosesi zote za biashara.
Na labda una tofauti gani ulionayo kabla ya kusajili biashara yako na baada ya kusajili biashara yako TFDA na TBS?
Kwanza unakuwa na uhuru, unachokuwa unakifanya unajiamini. Unajua unapokuwa hujasajili ni kwamba unakuwa hauna amani yani. Unajua unaweza kuona gari ya serikali hiyo inapita ukaanza kukimbia, unaogopa ogopa, unajua umekuja ofisini kwako, lakini ukiwa umefuata utaratibu wote, umesajili TFDA, safi kabisa, unakuwa na uhuru na unachokuwa unakifanya una hakika kwamba nakifanya ni kizuri, kwa sababu wale jamaa washakikagua, wameridhika na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo utofauti ni kwamba sasa hivi najiamini kwa ninachokifanya.
Wanaweza pia wao wakaja kuwa wateja pale.
Sio wanaweza, wateja wetu wakubwa sana.
Na labda una tofauti gani ulionayo kabla ya kusajili biashara yako na baada ya kusajili biashara yako TFDA na TBS?
Elimu ya kusajili biashara. Unajua nadhani ni watu ambao wanatuzunguka. Wakati naanza biashara yangu mimi nilikuwa nafanya research, nilifanya research kwa muda fulani kwa watu wakubwa ambao tayari wapo kwenye biashara muda mrefu. Kwa hiyo katika research yangu kuna majibu ambayo nilikuwa napata, lakini pia na ushauri ambao mtu anakuambia mapema kwamba bwana, ni lazima ufanye usajili hivi na hivi, ufuate hivi vitu hivi ili usipate usumbufu mbele. Kwa hiyo mimi ni kutokana na research yangu ambayo nilifanya kabla sijaanza biashara yangu. Unajua kabla hujaanza biashara ni lazima make sure unajua unaenda kufanya nini na kwa ajili ya nini na umewalenga watu gani. Kwa hiyo kuna majibu mbalimbali au kuna vitu ushauri mbalimbali ambao watu watakupa. So mimi hiyo nilipata katika wale watu ambao nilikuwa nimewatarget kwenda kufanya research kwao, walionitangulia katika biashara, wakubwa, na afu wakiachilia mbali pia hata kwenye vyombo vya habari lazima yani unajua kama ni mtu mfuatiliaji sana.
Nini sasa ushauri wako kwa wajasiriamali ambao hawakusajili biashara zao?
Ushauri wangu ni kwamba kama una malengo mazuri na biashara yako, fanya juu chini uweze kuisajili. Mimi naamini mtu anachokifanya ni kile kitu anachokipenda. Ukifanya kitu unachokipenda ni lazima kuna vitu viangalie kwa jicho la tatu. Kwa sababu unaweza ukaja leo na mtaji wako mkubwa, biashara kubwa, lakini hujaweza kusajili biashara yako, mwisho wa siku itakuletea matatizo, utafungiwa hivi na hivi hivi na hivi. Umeelewa? Umenielewa? Kwa sababu ukikaa hujasajili unakuwa juu juu, unaweza ukaibiwa idea zako hivi hivi. So ni vizuri sana kusajili idea na kufanya hivyo vitu mapema.
Mwisho kabisa, ni ugumu upi uliupata wakati wa kusajili biashara yako na uliwezaje kulitatua?
Hakuna ugumu wowote katika kusajili biashara. Hakuna ugumu wowote kwa sababu utaenda ofisi husika, utaulizia, watakuelezea fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hakuna shortcut. Yaani ni wewe, yani unafuata mlolongo mzima. Kwa hiyo unajikuta umemaliza. Mimi kwa upande wangu mimi sijapata usumbufu wowote.
Sijapata usumbufu wowote katika kusajili biashara yangu.
Na huyo ndio alikuwepo Bwana Mark anayefahamika zaidi kama Mark Juice. Yeye ni mtengenezaji wa juice fresh hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Sinza. Nikiripoti kutoka Sinza, mimi ni Dina Chua wa Fema Radio.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Okay, na hii ni Fema Radio Show. Tumetoka kumsikiliza Jipange wetu wa leo akitupatia uzoefu juu ya swala zima la leo ambapo tumeongelea ubora na viwango vya bidhaa.
Ipo hivyo, tunasema mwendo mdundo. Sasa hivi tunaenda kumsikiliza Bwana Ishi, ila kabla hatujamsikiliza, acha nikukumbushe jambo moja. Usisahau kufuatilia msimu wa 3 wa Ruka Juu kupitia TV yako. Kama kawaida, leo ni siku ya Jumapili saa 1 mpaka saa 2 kamili. Saa 1 ambapo utapata kuburudika na kujifunza mengi sana kuhusu kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Na sasa hivi imefikia patamu kweli kweli. Usikose mtu wangu.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
This is who we are.
Show ya kiganja.
Kitandawili tega, tega nikutege. Msumali, msumali mwiba. Mwiba. Kitandawili tega, tega nikutege, mwiba. Sasa leo ngoja nimtege Anko Mapunda, sababu Anko Mapunda ni mzee wa kumwaga povu. Ukimchokoza kidogo tu, hilo povu aliomwaga linaweza likajaa ndoo 5 au pipa. Sasa ngoja leo nimchokoze, ngoja nimtege Anko Mapunda, nijue je atategeka kweli au ategeki. Ngoja nimwendee hewani. Uzuri wake Anko Mapunda, simu yake iko on muda wote. Simu yake inaita. Inaita. Anko, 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 anko mwenyewe. Mambo vipi mjomba? Nakuona leo umechangamka. Umekunywa supu nini? Aha, nakujua mambo yako wewe, lazima nakujua. Sasa anko, nimekupigia hii simu makusudi. Nataka nikuulize jambo moja. Hivi wewe bidhaa zako unazouza ubora na viwango unapimaje? Kwa kuonja? Wewe anko usiwachekeshe walionuna, sababu walionuna ni wengi, usije ukawachekesha bure. Utapimaje wewe viwango vya bidhaa yako kwa kuonja? Utaonja vingapi? Hivi wewe ngoja ngoja mjomba, usiwe ndo kawaida yako, acha povu, ngoja kwanza nikueleze. Hivi unajua kitu kinaitwa TBS? Hujui? Sasa wewe mjomba, hujui? Acha mambo yako wewe mjomba. Kumbe kila siku unauza bidhaa bila. Sikiliza, hawa TBS ndo wazee wa viwango, wazee wa ubora wa bidhaa mbalimbali. Sasa wewe mpaka leo unafanya biashara afu bidhaa zako hazina kiwango wala ubora, maana yake nini? Unawauzia watu vitu visivyofaa mjomba, usifanye hivyo. Sikiliza. Tusibishane. Hebu watafute hao wazee wa viwango waje wapime viwango na ubora wa bidhaa yako ili wateja wapate bidhaa yenye viwango na ubora. Usiwape vitu ambavyo havina. Ndo maana yake. Iko kisheria kabisa. Bila kufanya hivyo unafanya kosa. Ni ahidi unaenda lini? Kesho kutwa? Bwana, fanya ufanyavyo, hakikisha kesho asubuhi. Vinginevyo na kufuata hapo hapo asubuhi, mimi na wewe mguu kwa mguu tuende kuwachukua wataalamu waje wapime bidhaa zao kama vina ubora na viwango. Ili ufanye biashara vizuri na wateja wakuamini, sawa sawa. Wewe unaonjaje bidhaa zako? Unawezaje kujua ubora wa bidhaa zako kwa kuonja onja tu? We anko, wewe wapi wewe?
Sikiliza Fema Radio Show.
Na huyo bwana ndo Bwana Ishi, anakuwa na package yake ambayo ina elimu na burudani ndani yake. Ni matumaini yetu kwamba umeenjoy kumsikiliza Bwana Ishi na anko wake Mapunda.
Yeah, Bwana Ishi anahangaikaga kumwelekeza anko wake tu. Wanasumbuana kweli kweli. Kwa kuwa Bwana Ishi kazi yake ni kuzungumza tu na anko wake, sisi acha tuzungumze na wewe tukuweke sawa juu ya swala zima la kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Tunakuletea mtaalamu huyu hapa katika Jembe.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante studio. Niko hapa maeneo ya Ubungo katika ofisi za TBS nikiwa na mtaalamu wetu akitudadavulia mambo kadhaa. Karibu.
Naitwa Lazaro Msasalaga, ni mkuu wa kitengo viwango vya kilimo na chakula.
Kuna tofauti gani kati ya TBS na TFDA?
Kwa mujibu wa sheria zinazounda taasisi hizi mbili, Mamlaka ya Chakula na Dawa ina kazi inayohusiana na mambo ya usalama wa chakula. Na tunapozungumzia usalama wa chakula, tunazungumzia mifumo iliyojengwa katika sehemu ambapo chakula kinazalishwa. Lakini kwa mujibu wa sheria TBS ni kwamba tunahusika na mambo ya udhibiti wa ubora, tofauti na ile mifumo ya usalama ambayo ipo kwenye uzalishaji.
Tunapozungumzia viwango vya mazao tunamaanisha nini na ni namna gani viwango hivi hutengenezwa na wajasiriamali?
Viwango viko vya sio vya mazao tu, lakini kwa sababu tunazungumzia mazao, tunachoweza kusema ni kwamba tuna viwango vinavyozungumzia mazao mbalimbali kama mahindi, kama ni mtama, kama ni mchele, kama tunazungumzia matunda ya aina mbalimbali au mboga mboga. Na tunaposema viwango, maana yake ni andiko la kitaalamu, na ile andiko la kitaalamu linaandaliwa na kamati za kitaalamu ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za TBS.
Ni leseni za aina ngapi hutolewa na mamlaka hii ya TBS?
TBS kwa maana ya leseni, sisi huwa inategemea na aina ya udhibiti unaofanya. Udhibiti wa kwanza tunaofanya ni huu tunaita mfumo wa leseni wa kutumia nembo ya ubora ya TBS. Mfumo huu unapata leseni ambapo ukizalisha bidhaa yako unapewa kitu kinaitwa nembo ya ubora, na kwa hiyo kwenye lebo zako unakuwa unaonyesha, na ile ni alama kwamba ile hiyo bidhaa au hilo zao husika limefikia matakwa ya kiwango husika. Kwa hiyo ndio maana ile alama sasa inakuwa kama uthibitisho. Kwa hiyo tunatoa leseni kwa ajili ya kumruhusu mzalishaji kutumia nembo yetu ya ubora kwenye bidhaa ambayo ubora wake umethibitishwa.
Leseni hizi hutumika kwa muda gani na utaratibu ukoje baada ya hapo?
Kwa leseni au cheti, kwa utaratibu nikushaueleza ni kwamba ikishatolewa kila mwaka kinahuishwa, katika maana kwamba ukiisha mwaka usipokihuisha maana yake ni kwamba ni kama hauna.
Kwa kitaalam, nini madhara ya kusambaza bidhaa ambazo hazikuhakikiwa na mamlaka kama TBS au TFDA?
Madhara yanayotokana na usambazaji wa bidhaa au mazao ambayo hayajafanyiwa uhakiki ni kwamba kuna madhara ambayo yanahusiana na biashara, lakini kuna madhara yanayohusiana na afya za walaji. Yanayohusiana na biashara ni kwamba ukiwa na viwanda maana yake ni kwamba unazalisha zaidi na hivi unahitaji masoko zaidi. Kwa hiyo sasa ikitokea kwamba wale wanaotakiwa kununua mazao yako au bidhaa zako kwenye masoko, iwe ndani au nje, hawana uthibitisho kwamba yamethibitishwa ubora wake na kwamba yanaweza kaleta madhara kwa walaji, maana yake ni kwamba bidhaa hizo au mazao hayo hayatauzwa. Kama unazungumzia uwepo kwa mfano wa vitu kama hizo sumu, maana yake ni kwamba unatarajia huyu mtu ataathirika kiafya. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba atatakiwa aanze kujitibu kama hata kufa, maana kuna kupoteza maisha, lakini pia usipopoteza maisha kuna kuugua. Then unatakiwa utibiwe. Katika kutibiwa unatumia pesa na unaifanya serikali iendelee kutafuta pesa zaidi kwa ajili ya kuagiza madawa. Kwa hiyo unaona jinsi matokeo na madhara yanavyokuwa yanatanuka.
TBS inawasaidiaje wajasiriamali wadogo katika kufikia viwango vinavyotakiwa?
Shirika la Viwango Tanzania linawasaidia wajasiriamali katika kuhakikisha kwamba tunathibitisha ubora wa bidhaa zao au mazao yao bila wao kulipia gharama yoyote, iwe ya ukaguzi, iwe ya kupima hizo sampuli maabara, hela yote inalipwa na TBS. Lakini baada ya miaka mitatu, ili huyu mtu aweze kuanza kutambua umuhimu wa hiyo leseni na hiyo nembo, tunaamini kwamba biashara yake itakuwa imeshaanza kutanuka. Kwa hiyo tutafanya tathmini kuona ni kama anaweza kuanza kuchangia, na hivi tumeweka utaratibu kwamba kwa mwanzo labda ataanza kuchangia 25% ya ile kiasi alichotakiwa kulipa kwa kawaida. Alafu baada ya muda tukitathmini kwamba amekuwa zaidi, labda tutakwenda kwenye 50%. Amekuwa tena zaidi, tutatathmini 70%. Mwisho ataanza kulipa 100%, lakini hiyo ni karibu miaka 7-10 baadaye.
Naam, huyo ndio alikuwa mtaalamu wetu akituelezea masuala mbalimbali kuhusiana na TBS. Nikiripoti kutoka hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, mimi ni Dina Chua wa Fema Radio.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Na mtaalamu akishafanya yake, si kazi yetu ni moja tu.
Yes.
Tunakusisitizia wewe kuchangamkia fursa na elimu aliyotoa kwa ajili yetu sisi vijana.
Ya, na tayari mpaka sasa hivi naamini unajua nini cha kufanya kuhusiana na kuhakikisha bidhaa zako zina ubora na viwango vinavyohitajika, au sio?
Kabisa.
Ya, kazi yako sasa ni kutekeleza tu.
Kabisa kabisa.
Sawa. Wakati tukitafakari juu ya kujipanga na kuingia mzigoni, tuna refresh kwa muziki mzuri kutoka kwa Baraka the Prince. Ngoma inaitwa Sometime.
Sometimes.
Sikiliza Fema Radio Show.
Here's another one, another one, another one. Tiongeza sauti kidogo. Na Mr. T, Tanzania lingoja hii. Touch, touch. Mateso ni moja yaliyo mapito yangu, maumivu ni moja kati ya ngazi zangu, na hayazui macho kupenda yakipenda, alafu haikomi roho hata kama ilitendwa. Nachoamini nakupenda, nisichopinga mimi nakupenda, mwenzio nachoamini oh nakupenda, sibishani nalo silipingi hilo, nagombo agombo anyae ateli ateli dalawa mondine mondine mama wa no king mama nagombo agombo anyae ateli ateli dalawa mondine mondine nyitini wa no king mama oh
Sometimes I miss you.
oh mama, kipenzi changu
Sometimes I miss you. Sometimes I miss you.
oh kitinda tinda charo
Sometimes I miss you. Sometimes I miss you.
sometime mama hey.
Sometimes I miss you.
Ulinipeleka les ikafa break maskini roho yangu bado haijawa late, naomba ikuta tutapona chozi langu popote lipo, kama iwe TV au radio ni ukinisikia kwa mboni zangu mama, mara nyingi picha zako nirudia, na ninachoamini nakupenda sana, japo hukuthamini kwangu hukaondoka we masikini roho yangu ikaisi kufa kwa matendo yale, hukuwa na busara kwa penzi langu, ukanihukumu na wangu upole, ila popote ulipojua
Sometimes I miss you.
oh mama, kipenzi changu
Sometimes I miss you. Sometimes I miss you.
usingizini wa mchana usiku, oh jamani, undo ugonjwa wangu kinachonisumbua roho, na ukisikia imetoka nafsi yangu, jua oh mama,
Sometimes I miss you. Sometimes I miss you. Sometimes I miss you. Sababu ni wewe, sababu ni wewe, sababu ni wewe,
na umeifanya pombe iwe pacha kwangu, cha kulewa
chanzo ni wewe, chanzo ni wewe, chanzo ni wewe.
jua.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Na baada ya kumsikiliza Baraka the Prince, sasa tumefurahi na mimi nawe pia umefurahi vile vile kama sisi tulivyofurahi.
Yeah. Sana sana.
Okay, mshindi wetu wa swali la wiki iliyopita, yani swali la 9 ambalo liliuliza kuna faida gani ya ujasiriamali kufanya kazi katika vikundi? Tumepokea meseji nyingi nyingi nyingi, lakini kama kawaida yetu mimi pamoja na jopo la majaji tunachagua meseji chache ili tuweze kuwasomea siku ya leo. Tunaanza na huyu anaitwa Godfrey Mgisha Yustadi, yeye anatokea Bukoba, Kagera. Anasema faida za kuwa katika vikundi ni kama ifuatavyo. A, kupata maarifa tofauti tofauti. Kwa mfano, mtu mmoja akichangia, wote mnakuwa mnaongeza ufahamu zaidi. Pili, anasema haichukui muda. Wakati mkiwa katika kundi ni rahisi kumaliza haraka kwa sababu mnafanya kazi kwa ushirikiano. Tatu, anasema kutengeneza mahusiano.
Kwani mkiwa katika kundi inaweza kutengeneza mahusiano ya karibu sana na yule ambaye unakuwa umechukiana naye. Kwa hiyo inakuwa kama ni urafiki fulani amezungumzia. Pia anasema nne, rahisi kufanikisha shughuli. Mkiwa katika kikundi kufanya shughuli inakuwa rahisi sana, hasa unaweza kusema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Asante sana Godfrey Mgisha Yustadi kutoka Bukoba, Kagera. Wa pili anasema Frank Peter, yeye anatokea Dodoma, anasema umuhimu wa wajasiriamali kufanya kazi katika vikundi ni kama ifuatavyo. Moja, ni rahisi kuwa wabunifu. Pili, uzalishaji wao utakuwa wa kiwango cha juu. Tatu, anasema ni rahisi kupata mikopo. Nne, pia akasema ni rahisi kupambana na ushindani wa soko ama biashara. Tano, anasema faida na hasara ni ya pamoja. Asante sana Frank Peter. Na mwingine pia anasema yeye kwanza anaitwa Andrea Simon, anatokea Nkinga huko Tabora. Kwa hiyo akatuambia kwamba umuhimu wa kufanya kazi kwenye kikundi ni kama ifuatavyo: husaidia kupata mikopo kirahisi. Akaelezea kuwa mikopo hiyo hutolewa na mashirika kwa vijana walio katika vikundi. Pili, akasema inasaidia katika kutoa maamuzi sahihi. Akatuelezea kuwa maamuzi yanayotolewa na vijana katika vikundi huwa na upana wa mawazo na mara nyingi huwa na usahihi. Tatu, akasema huzuia uzembe. Vijana katika vikundi hulazimishwa kufanya kazi pasipo kutegea. Hayo ni maneno yake Andrea Simon. Pia akasema hurahisisha kazi. Akasema kwamba kazi yoyote inapofanywa na watu katika kikundi hufanyika kwa muda na kwa wepesi zaidi. Pia akatusisitizia kwamba hukuza ushirikiano wa vijana. Hupatanisha vijana ili waweze kufanya kazi pamoja, hivyo hukuza ushirikiano. Hayo alikuwa ni majibu yake ya Andrea Simon kutoka Nkinga huko Tabora. Sasa kama ilivyo kawaida, mimi pamoja na jopo la majaji huwa tunachagua mshindi mmoja katika wengi ambao wanatujibia nini meseji zetu, au wengi ambao wanakuwa wanatuma jumbe mbalimbali. Na basi hapa naomba nimtangaze mshindi wetu wa leo katika hizi message zilizopokea, na leo ameshinda ndugu Andrew Simon kutoka Mkinga. Hongera sana Andrew kwa majibu mazuri, tumekufurahia. Tutapata kuwasiliana na wewe tufahamu namna gani ya kutumia zawadi zako.
Na swali la wiki hii bwana ni rahisi kabisa. Sisi tunataka utueleze umuhimu wa kuthibitisha bidhaa zako katika shirika la viwango Tanzania, yani TBS, pamoja na mamlaka ya chakula na dawa, yani TFDA. Tueleze umuhimu wa kuthibitisha bidhaa zako katika shirika la viwango TBS pamoja na mamlaka ya chakula na dawa, yani TFDA. Kama kawaida, tupo tayari kuyapokea majibu yako kupitia ujumbe mfupi wa maandishi. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuandika majibu yako kwa kuanza na neno radio, acha nafasi, tirika majibu yako, alafu tuma kwenda namba yetu ile ile ya 0753 003 001, 0753 003 001. Fanya hivyo ili wewe pia uweze kuibuka mshindi wa taa ya sola kama wenzako walivyopata kujishindia.
Na pia ukiangalia Ruka Juu kuna maswali kule huwa tunayaweka.
Mengi sana.
Ukijibu na kushinda pia kunakuwa kuna zawadi ambayo unapatiwa.
Yeah.
Sasa unaweza kuibuka mshindi huku na huku, namaanisha sehemu mbili zote, redio na katika TV.
Na television. Safi.
Hivyo basi usikose kutufuatilia katika kurasa zetu za kijamii. Tupo kule kama Femina Hip kote kote, Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Yeah, hizo ni sehemu ambazo utapata kufahamu zile harakati zetu za kila siku. Yeah, imekaa vizuri kabisa.
Naam.
Yeah, tukiangalia muda hauturuhusu. Sasa uzuri ni kwamba wiki ijayo pia tutakuwepo hapa. Acha sisi tuchomoke kwa sasa hivi, au sio?
Kabisa kabisa mimi nakuunga yani.
Yeah, sasa kumbuka tu vipindi hivi vinasogezwa kwenu na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Tunamshukuru sana msikilizaji wetu kwa kutusikiliza na shukrani za kipekee zimuendee kwa mtayarishaji wetu Majuka Lorikeri. Mimi naitwa Isa, unaweza pia ukiniita Mnazi, na best yangu hapa anaitwa
Naitwa Zauja Mohamed.
Ya, najua unatujua ila tunakukumbusha tu. Kwa heri.